Hali gani mtazamaji wa Yanga TV? Leo hii tutakuletea matukio mbalimbali ya Yanga ikiwemo hatua ya uongozi wa timu kumfukuza kazi coach Papa Mwinyi Zahera pamoja na watu wote wa benchi la ufundi. Lakini pia tutaangazia katika mchezo wa marudiano wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids FC ya Misri uliopigwa weekend iliyopita. Hatutakuacha hivi hivi, kwani pia tazama maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Ndanda FC. Timu nyingine za Yanga, yaani timu ya soka ya wanawake Yanga Princess na ile ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 20, nayo pia ipo katika maandalizi ya kuelekea ligi ya vijana. Tuanze na kubwa ambalo limetawala juma hili ni kitendo cha uongozi wa Yanga kushirikiana na kamati ya utendaji kuamua kulifuta kazi benchi zima la ufundi isipokuwa kocha wa makipa Peter Manyika. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola mapema juma hili akatangaza uamuzi wa timu ya wananchi kushirikiana na kamati ya utendaji ya kulifuta kazi benchi zima la ufundi.
Kubwa tu ni kwamba leo tumefikia, taarifa ni moja tu kubwa, tumefikia maamuzi kama kamati ya utendaji ya kuachana na benchi lote la ufundi la klabu ya Yanga. Maana yake ni nini? Ni kwamba tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu Zahera, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote la ufundi kuanzia manager mpaka mlinzi. Maana yake ni kwamba tumeamua tuanze upya. Kama mtu atarudi, atarudi kwa utaratibu mwingine, lakini kwa leo na maamuzi ya kamati ni kwamba tuanze upya. Sasa tulikuwa na kikao kwanza na walimu, tumechelewa, tulikuwa na walimu wote wawili, tumeongea kila kitu, tumepitia mikataba, tumeridhiana na tunaendelea taratibu nyingine za kuachana salama. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo nidhani kwamba leo ni jambo muhimu. Ni vyema baada ya kusikia fulani na fulani, hapana. Tumeamua kuachana na benchi lote la ufundi, lakini nasema kama kuna mtu ambaye anaweza karudishwa, inaweza katokea kitu, tumeona tuanzie hapo kwanza. Kwa hiyo tunataka tuanze na clean sheet, tuanze tena na moja kwa lengo zuri tu la kujenga Yanga. Mwalimu alikuwa amaliza mkataba wake Septemba mwaka kesho. Mwalimu msaidizi alikuwa anamaliza tarehe 3 Disemba. Ibaki kama wiki tatu amalize mkataba wake. Ukienda kwenye mkataba iko very very clear. Kama mimi sikuridhika naweza nikavunja mkataba, hata yeye asipoona kuridhika anavunja mkataba. Kwa hiyo ni mambo tu ya kiutaratibu. Lakini nani atakuja baada yake? Kwa muda huu wa hizi wiki mbili tutakuwa na Charles Boniface Mkwasa atasimamia timu master, lakini jitihada zinaanza kuanzia kesho kumpata mwalimu mkuu. Kwa hiyo jitihada hizo zinaendelea na mtakuwa mnapata taarifa kadiri tunapoendelea kufanikiwa. Kwa hiyo kwa hizi wiki mbili, hii transition period, master atakuwa ndio kocha wetu caretaker, lakini jitihada za kuendelea kutafuta mwalimu mwingine zinaendelea kama kawaida. Nafasi ya mwalimu itatangazwa. Hakuna mtu ambaye atakuja kuwa ameajiriwa kudumu bila kuitangaza nafasi ile. Hii imekuwa tu kwa sababu ya kushika kwa muda, lakini lazima nafasi ya mwalimu itangazwe, lazima. Maboresho ya timu hayaende na kutoa tu benchi la ufundi na vitu vingine, lakini kikubwa ni kwamba tuna kamati ya ufundi ambayo ina walimu mahiri, ina wachezaji wa zamani mahiri ambao pia ni makocha. Mwenyekiti wake ni kamati ya ufundi ni Abdul Rupia. Kwa wao, moja hadi rejea za kazi yao ni kufuatilia performance ya timu na pia kumshauri mwalimu wakati wa dirisha dogo nani aachwe kwa kushauriana na mwalimu na nani aongezwe, na kufanya kazi ya scouting. Kwa hiyo huko tutakwenda, hatuwezi kubakia tu tumebakia tunasubiri. Kwa hiyo kamati ya ufundi na benchi la ufundi watakaa, watatuambia nani dirisha dogo atakiwa atoke na ni nani ambao wamefanya scouting wamemuona kwamba anafaa kuja kuchezea. Kwa mashabiki ni kwamba na wanachama ni kwamba waendelee kuwa na timu yao, kwa sababu mabadiliko ya benchi la ufundi, hata mabadiliko ya kiongozi isiwe ni issue. Siku zote Yanga ni ya kwao. Walikuwa kwa viongozi wakatoka, tumekuja sisi tutatoka, lakini ile ni timu ya nini? Ya kwao. Kwa hiyo niko mimi mwenyekiti, sio mwenyekiti, siku zote Yanga ni mali ya wanachama na wapenzi. Kwa hiyo waendelee kuwa na timu yao bila kujali mwenyekiti Dr. Msola au kocha ni Zahera. Hatimaye timu ni ya kwao.
Siku hiyo hiyo usiku wake, coach aliyepewa jukumu la kuiongoza Yanga kwa muda, yani Boniface Mkwasa, akaelekea katika kambi ya Yanga na kukabidhiwa mikoba na Zahera. Katika hafla hiyo fupi, Mkwasa alitumia muda mdogo kufahamiana na wachezaji, kisha akaweka mikakati ya kuelekea mchezo dhidi ya Ndanda FC ambao umechezwa huko mkoani Mtwara. Kocha wa makipa wa zamani wa Yanga Juma Pondamali, ambaye amewahi kufanya kazi na Zahera, na ametoa mawazo yake kuelekea uamuzi huo wa timu ya wananchi wa kumfukuza kazi kocha huyo kutoka DRC.
Kocha Zahera ni sawasawa na makocha wote niliwahi kufanya nao kazi mimi kama mimi, kwa sababu nikisema hivyo nishafanya kazi na Maximo national team miaka 4, nishakaa na Posen miaka 4 na Posen yule mwingine mzee wakati tuko national team pale. Alafu labda kutoka hapo tuache hizo timu niliyopitia. Nimeshafanya kazi na Hans, nishafanya kazi na George Lwandamina, na nishafanya kazi na Zahera. Zahera sawa sawa na kocha mwingine yoyote. Kwa sababu gani? Programu anazopanga jinsi gani tutafanya mazoezi hivi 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 hivi, tayari anakuwa programu yake. Asubuhi tukikutana katika uwanja wa polisi au uwanja wote, ni zile zile nilivyoona nilivyofanya kazi na makocha wengine. Isipokuwa hoja makocha wanapokuwa wamefanya kazi katika matimu yote, wenyewe wanajijua kwamba mimi nikifanya kazi nimeajiriwa kuja hapa, lakini nimeajiriwa ili baadaye nitafukuzwa. Kwa sababu gani? Kocha afanye makusudi afukuzwe. Anapokuwa saa nyingine wakati labda saa nyingine unataka kurekebisha timu yako, labda utakuta kwamba saa ile inataka kuirekebisha haijakaa vile watu wanavyotaka. Pale unajua kabisa unaweza kutoka na msuguano na watu. Sasa kwa msuguano na watu, itabidi watataka lazima uwapishe. Na ikitokea uwapishe, basi inabidi uwapishe. Kama mimi mwenyewe unaona, niliangalia tu kabla hata ligi haijaanza. Mimi sijafukuzwa na mtu yote. Kwa nini nilitoka? Nitazama mtazamo wangu tu, niliangalia mbali nikaona kabisa kwa kuchangiwa na nchi nzima sijaona duniani hichi kitu, na watataka lazima timu ichukue ubingwa, lazima ipige mpira mkubwa ya duniani hujaonekana. Mimi akili yangu imenituma hapa patakuwa moto. Nikajiengua haraka sana, nikakaa pembeni. Yule nilitazama tu mbali.
Mashabiki wa Yanga nao hawakuwa nyuma katika kuhakikisha wanatoa maoni yao kuhusu uamuzi huo wa kuachana na kocha Papa Mwinyi Zahera.
Kocha anaajiriwa afukuzwe, akifanya vizuri anadumu kwa muda mrefu, unaona, mpaka atastaafu. Lakini akifanya vibaya, hususan matokeo ya kufungwa, unaona, matokeo ya kutokuridhisha, unaona, ambayo yanafanya mapato connection uwanjani kupungua, yani hapo safari inakuwa inamkaribia. Kwa yani sisi waga tunaangalia safari safa za timu, Yanga kwanza, mtu baadaye.
Mwinyi Zahera kaajiliwa na viongozi, na viongozi ndo wameona kwamba hapa palipofikia tumuache. Kwa hiyo mimi naweza nikasema viongozi si wana Yanga, shida yetu ni ushindi na furaha. Hapa tulipo wote tupo kwa sababu ya furaha ya Yanga. Ushaona? Kwa hiyo timu inapofanya vibaya, nadhani mashabiki, wanachama na hata uongozi wenyewe unakuwa haupo na haui na furaha. Kwa hiyo sisi lengo letu ni ushindi.
Mimi sio mshabiki, mimi ni mwanachama. Kuhusiana na swala za hela kufutua kazi, sisi tumechagua uongozi. Kama tumechagua uongozi, sisi tuko chini ya viongozi. Kwa hiyo uongozi lote watakaloamua, sisi tuko pamoja nalo.
Mimi kama mwanachama wa Yanga, cha kwanza nasema viongozi walichelewa. Yaani huyu kocha na benchi lake la ufundi ilikuwa inatakiwa mapema tu waondolewe, kwa sababu sisi kama watu wa mpira siku zote sisi huwa tuna falsafa ya mpira, huwa hatupendi mtu. Sasa tunataka kuona mpira uwanjani unachezwa, umeona, tupate ushindi tusherekee. Zahera alikuwa Yanga. Sisi watu wa mpira watu mhukumu mtu kwa ajili ya jina lake ama tumhukumu mtu kwa sababu tunamchukia, hapana. Lakini pichi mpira ndio unamhukumu mtu.
Viongozi walichelewa, maamuzi yao itakiwa wafanye mapema sana, kwa sababu Mwinyi Zahera msimu wa mwaka jana alijificha kwenye kivuli kwamba klabu haina nini, haina hela. Klabu msimu huu imegeni, hakuna mchezaji anaodai mshahara na timu kasajili mwenyewe, lakini timu haichezi. Tunashangaa si timu tunaenda kucheza na timu kama Coast mpaka wachezaji waidiwe milioni 10, na kati Coast yao walishakuja hapa tukawapiga goli 8. Hatuhitaji kocha kutoka mzungu wala nini, kwa sababu Mkwasa falsafa Yanga anaifahamu na alikuwa hapa muda mrefu kama mchezaji na kashakuwa kama kocha, umeona. Na ligi ya Tanzania yeye sio mgeni.
Timu zote za Tanzania anazifahamu nini? Anazifahamu. Kwa hiyo Mkwasa tu anatutosha.
Uamuzi huu wa kumfuta kazi Zahera umekuja siku chache baada ya Yanga kuondolewa katika harakati za kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikipoteza kwa mabao 3-0 katika mchezo wa marudiano dhidi ya Pyramids FC ya Misri Jumapili iliyopita huko nchini Misri.
Bo, nadhani kama mulijionea mechi tuliocheza jana, nadhani kama ilikuwa mechi bora kufuatana na mechi karibu yote tuliocheza ya nani ya Champions League, ya Confederation. Ilikuwa mechi bora sana. Naweza kamata mfano mmoja tu. Mfano ni wakati mechi inamalizika, ile coach wa nani aliongea, coach wa Pyramid, yeah. Coach wa Pyramid anaongea nini? Anasema kama wakati walifanya draw, wakati draw ilifanyika kwa kusema kama watacheza na Young African ya Tanzania, viongozi wao wote kule walikuwa walishasema tunapata draw nzuri. Unasikia? Walisema kama wanapata draw nzuri. Unajua kama draw inatoka ukawaza kama unapata draw nzuri, donc unaona kama itakuwa rahisi kwako. Unasikia? Me coach yule akaendelea akasema kama mechi ya kwanza tulicheza nani Mwanza. Watu wote wakashangaa. Wachezaji wake wakashangaa ugumu wa mechi, na viongozi wao wakashangaa ugumu wa mechi. Ila wakasema saa nyingine ni uwanja. Uwanja ndio uliwapatia tatizo, me kule kwao itakuwa tofauti. Na sasa coach jana anasema mechi tunacheza jana nao ilikuwa ngumu kwao kushindia mechi tulicheza Mwanza. Walikuwa na waza ni uwanja, me haina uwanja. Wanasema kama sio uwanja, tulikutana na timu moja ngumu sana. Ngumu sana. Na kaendelea akasema angalia, tunaingiza goli mbili ya free kick. Kipindi ya kwanza hatuna hata nafasi moja kuingiza goli, tunaingiza kona na free kick. Unasikia? Wakati anasema vile inaonyesha mambo mingi.
Hatuwezi kukata tamaa. Mtu yote anaweza kufungwa, sio kama mara ya kwanza au mara ya mwisho ya Yanga kufunga mechi ya mbingwa kama hiyo. Ashafunga mara nyingi. So tunaendelea tu na kupambana, tumerudi, tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia wa mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu, unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tena kushabikia timu yako. Ndio kitu niwaomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Katika mchezo wa awali jijini Mwanza, Yanga ilipoteza kwa mabao 2-1, hivyo kuondolewa kwa jumla mabao 5-1 ukichanganya mechi zote mbili, ama kwa kimombo aggregate. Kikosi cha Yanga Princess chenyewe kipo katika mapumziko kwa muda hadi Novemba 11 kitakapoingia kambini na kuanza mazoezi tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi ya wanawake. Hadi sasa Yanga Princess imecheza mechi mbili za ligi ya wanawake na kushinda zote, ikianza kuifunga Tanzanite mabao 3-0, kisha Baobab mabao 2-0, hivyo kuambulia pointi 6 na mabao 5 katika mechi mbili. Yanga Princess itacheza mechi yake ya ligi kuu ya wanawake Disemba 7 ya mwaka huu dhidi ya Mlandizi Queens ya Pwani, mchezo unaotaraji kuwa mkali na wa aina yake. Kwa upande wake, kikosi cha vijana nacho kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi za ligi ya vijana ambayo itaanza hivi karibuni. Kikosi hiki kipo chini ya kocha Saidi Maulidi SMG ambaye ni mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye mapema wiki hii ametangazwa kuwa msaidizi wa Mkwasa katika majukumu ya kukinoa kikosi cha Yanga ya wakubwa. Ni wazi Yanga B sasa itabaki chini ya kocha Anton Chibasa ambaye alikuwa anamsaidia SMG kukisuka kikosi hicho ambacho ni hazina ya wachezaji wajao kwa Yanga.
Hii Yanga TV imetembelea tawi la Yanga la Ukombozi lilopo Manzese jijini Dar es Salaam, ambalo kauli mbiu yake ni mpira mipango. Wanachama wa tawi hili wao wameunga mkono uamuzi wa uongozi kumfuta kazi Zahera. Pia wanachama hawa wametoa maoni yao juu ya Mkwasa kupewa jukumu la kukinoa kikosi cha Yanga kwa muda kuelekea kumpata kochi mkuu mpya.
Tunashukuru uongozi kwa maamuzi ambayo waliochukua tawi la Manzese Ukombozi. Tuko pamoja nao viongozi wetu kwa hatua ambayo waliochukua. Kiukweli timu inaonekana jinsi ya uchezaji wake, tunaingia tunashinda, lakini tunakuwa tuna wasiwasi mkubwa goli linaweza likarudi sasa hivi au baadaye, na Yanga haikuwa hivyo. Kiukweli kocha amefika mwisho na uongozi tunausapoti kwa ili maamuzi walioamua, tuko nao pamoja katika ili ambalo lililotokea.
Mimi swala la mwalimu ambalo ndio linalozungumziwa sana, kwa upande wangu mimi naungana mkono na maamuzi ya kamati ya utendaji na chini ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti kwanza ni mtaaluma katika swala la mpira. Kwa maamuzi yake aliyochukua yeye na kamati yake, sisi tunaunga mkono. Angalizi lilikuwa kubwa sana ambalo tumeliona kwamba mwalimu kwanza amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini uwezo wake katika mambo ya utaalamu amefikia mwisho, kwa sababu timu inacheza mpira ambao haueleweki na mwalimu mwenyewe anapata tabu hata kupanga ile timu yenyewe. Kwa hiyo tunaona sisi kwa utaratibu huu ambao wamefanya uongozi na hali ya mwenendo wa mwalimu, sisi tunaungana na uongozi wetu, wala hakuna kinyongo chochote. Cha msingi ni mshikamano, kushikamana, kuendeleza sehemu hii iliyobaki, tuwaunge mkono walimu watakayekuja na tuwasapoti wachezaji wetu.
Kwa kweli sisi kama wanachama wa Tawi la Yanga Manzese Ukombozi tumekaa, tumelijadili na tumelifikiria sana hilo, lakini tumeona viongozi wetu walichokifanya ni jambo la busara kwa kumuondoa mwalimu. Mwalimu anaajiriwa kwa sababu ya kuondoka. Leo yuko Mwinyi Zahera, tulimpenda sana sisi wanachama, tulimpa ushirikiano wote, lakini viongozi wameamua kumuondoa na sisi tunaunga mkono viongozi wetu kwa sala kumuondoa. Timu yetu kama unavyoona ilikuwa kama vile ya mtoto yatima. Timu inacheza muda wote mkono shavuni mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo tunampa kwanza hongera sana Mwinyi Zahera kwa ushirikiano aliotupa mpaka pale alipofikia. Tunamshukuru sana kwa kweli. Tunamuombea kila laheri huko anakokwenda, Mungu atamjalia.
Issue ya mwalimu kuondoka pia tunaliunga mkono, sababu ni maamuzi ya watu wengi. Ya mwalimu wetu alitufanyia mambo mengi ya kumbukumbu, na katika sapoti ya kipindi hiki imekuwa, nafikiri kumekuwa na upungufu kidogo juu ya viongozi, wanachama na mwalimu wetu, mpaka imepelekea sasa kufeli na yeye mwalimu kuwa anakokwenda haeleweki. Lakini tumtakie tu kila la heri anakokwenda, na sisi pia tujipange tena upya. Tunamshauri mwenyekiti katika maamuzi yake awe makini, kwa sababu leo kaondoka Zahera, kesho na kesho kutwa tutaanza kumnyoshea kidole mwenyekiti. Kwa hiyo tuwe makini katika haya maamuzi tunayoyafanya mara kwa mara.
Kocha alifanya mambo mengi mazuri na mengi mabaya, kwa sababu kama mechi na wale wa Misri kule Mwanza alituwekea nje Balinya bila kuwa na sababu aina yoyote. Baada ya mzozo mkali sana ndio akamuingiza. Kwa hiyo kocha kwa mtazamo wangu inaelekea kwamba amefika mwisho. Ni tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu tu aende akapumzike salama huko anakokwenda. Amina.
Mimi kimtazamo wangu ningependa kupingana na waliotangulia, lakini naheshimu uongozi wetu jinsi walivyotiririka. Basi tutakuwa pamoja na haya ambayo walioyaamua kwa kumuondosha kocha wetu, lakini tunatakiwa tukumbuke na fadhila ambazo alizotufanyia yeye kama kocha, ni haki yake kuyafanya hayo.
Kwa kuondoshwa bwana Zahera kama kocha wetu alikuwepo, mimi ninaafiki kwa sababu ni swala la uongozi na uongozi ndio wameamua kufanya hilo jambo. Sisi tuko nyuma yao, ila kikubwa kwamba tuangalie kwamba tunafanya kwa lengo la kujenga timu, isiyo kwamba kwa kuzalisha misuguano ndani ya timu. Nafikiri hilo ndio kubwa zaidi kwangu mimi.
Yaani mtazamo halisi ni kuangalia soka, jinsi gani Yanga inafanya, imetoka wapi, inaenda wapi na iko wapi kwa sasa. Mfumo sio kulaumiana, mfumo ni kujenga. Na hakuna kitu bora kama kujenga. Na imani kilichofanyika kwa uongozi sio jambo baya. Yanga lishaingia katika ombaomba, lakini yeye akawa msaada, lakini msaada usiwe katika pesa, msaada uwe katika ushindi. Kila laheri juu yake.
Tunahitaji Yanga imarike iwe zaidi kuliko mtazamo.
Mimi nipo pamoja na viongozi. Viongozi walichokifanya ni wapo sahihi. Kwa hiyo mimi na waunga mkono kwa lile lote ambalo walilolifanya, mimi nipo nyuma yao. Mipira mipango.
Shabiki wetu juma hili anapatikana katika tawi hilo hilo la Ukombozi, wazee wa mpira mipango. Huyu si mwingine bali ni Hassan Mulola, ambaye anakiri kuipenda kwa miaka mingi mno klabu ya Yanga. Huyu bwana ni shabiki hasa wa Yanga na anakumbuka jinsi timu ya wananchi ilivyoweza kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati huko nchini Uganda, shujaa akiwa ni Edibil Jonas Lunyamila.
Mimi nimeanza kuishabikia Yanga au kuipenda Yanga toka mwaka 1978. Na kwa nini nimeipenda Yanga? Niliipenda Yanga kutokana na familia yangu kuwa ni watu wa Yanga. Ila usipokuwa baba yangu mkubwa, yeye upande wa pili yeye kachepuka, kakosea, yuko ni mtu wa Simba. Lakini mimi baba yangu mzazi, mama yangu, mjomba zangu wote ni Dar es Salaam African. Kindaki ndaki, na mimi ndo nilipoanza kuishabikia Yanga. Na ninachokumbuka Yanga Afrika ambacho cha furaha sana mimi nilichofurahi ilikuwa mwaka 1900 na kama 93 hiyo. Yanga Afrika wakati tuko Kampala Uganda kule. Kabwana mdogo Edibil Jonas Lunyamila anatoka shuleni anakwenda Uganda, mambo anatufanyia. Sasa leo ushindi tulivyochukua ubingwa, basi Edibil Lunyamila akaanza kufuraha yake ile, akachukua soda ya njano akaanza kujimiminia. Basi pale mimi kwa kweli ile nikikaga nikifikiria basi nakumbuka mbali sana, na ile picha mpaka leo mimi ninayo ndani kwangu, kumbukumbu yangu. Naona kwa kweli hicho swala mimi nikifikiria hapo Yanga. Na swala la kusema kwamba Yanga nini inanisononesha. Yanga inanisononesha sometime mpaka nakaa huwa machozi yananitoka, swala la hali ya kiuchumi. Hali ya kiuchumi ya Yanga sasa hivi tuliumba sana mwaka jana. Kwa hiyo swala ile pale leo ukichukua watani zetu wanapokuchomekea kwa kweli huwa najisikia uchungu sana yani. Huwa najisikia uchungu sana. Lengine mimi swala kuna nini kufungwa na Simba. Mimi Simba hata nikifungwa goli moja huwa sili chakula wala silali vizuri nyumbani kwangu. Lakini nikifungwa na timu zingine naona ni jambo la kawaida. Na nikimtandika Simba siku hiyo yani ni furaha yangu, yani ni hatari tupu yani. Yani hatari, yani ninanunua mchele, jogoo na muandaa vizuri yani. Naambia mama watoto chinja huyu tule. Na uzuri wake mimi mke wangu naye vile vile kanifuata, alikuwa hana mashabiki na timu yote, lakini sasa hivi yeye ni Yanga damu na yeye. Huwa yuko terminal pale, lakini siku Yanga ikicheza anachukua kilemba na kofia yangu anavaa mzuri. Ikifungwa na Simba huwa natamani hata sura yangu barabarani sionekane, hususa kwa mashabiki wa Simba wasinione, kwa sababu huwa ninachambwa sana. Kizingatia mimi ni kiongozi wa tawi. Tandika Simba mimi natamani hata kwenye matope humu ni galegale sana. Yaani kipindi kile mimi nilikuwa Yanga natoka uwanja Taifa na mguu ni oya oya mpaka hapa na nani Manzese.
Jioni ya leo Yanga imeshuka katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara na kupata ushindi dhidi ya Ndanda SC katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom. Na hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa uwanjani hapo, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa msimu huu wa Yanga ikiwa chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa Master.
Kampisha awali kwa mguu wa kulia, sasa ni mguu wa kushoto. Papi Sibomana. Hey! Tafsiri halisi ya Tech 2 ndio ambayo anaifanya Papi Sibomana, akiandika bao kwa mkwaju wa adhabu nje kidogo eneo la hatari. Goli zuri sana la mpira wa moja kwa moja, pigo la adhabu na shaka na mbavu za Ali Mustafa Mtinge Bates, eneo ambalo alikwenda akaruka mpira moja kwa moja. Mashabiki wa Young Africans kwa shangwe sana wamenyanyuka, na mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu, Papi Papi, na kwa mara ya tatu tena Papi Sibomana. Young Africans wameidhuru ngome ya Ndanda FC, na sasa Ndanda wana kazi ya kufanya. Fantastic free kick kwa kasi sana. Hiki ndicho ambacho alikuwa akizungumza awali. Ni mpigaji wa mipira ambayo inakwenda kwa kasi sana na ni mtumiaji mzuri sana.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi, daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Yanga TV.